Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo la ndoa, na leo ni mwendelezo wa sehemu ya pili, ushahidi wa ndoa. Tutazungumza insha Allah leo dalili za ushahidi katika ndoa katika Qur'ani na katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani al-ishhadu fi ziwaj. Tunazungumza kuhusu kushuhudia ndoa. Lazima kuwepo kwa ushahidi na mashahidi. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anasema fa idha balaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawai adli minkum. Allah anasema watakapofikia muda wao basi keeni nao kwa wema au acheni nao kwa wema vile vile. Wa ashhidu, na shuhudisheni kwa mashahidi wawili kati yenu nyinyi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zima la kurejeana, kama mtarejeana basi iwepo ushahidi, na hii ni amru ni ya lazima, ma lam yujad ma yusrifuhu anhu, hakuna kinachoitoa amri hiyo kuipeleka katika hukumu nyingine. Kwa hivyo al-ishhad ala ruj'a wajiban kwenye Qur'ani au katika aya hii tukufu inaonyesha kwamba kushuhudisha kama umemrejea mkeo ni jambo la lazima. Ikiwa kurejea kunataka kushahidi, basi vipi iwe ziwaji, ndoa wenyewe hasa lazima kuwepo na ushahidi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyi wasadaqi wa bayyina, hakuna ndoa haiwezi kusihi isipokuwa kwa kuwepo ridhaa ya wali na kuwepo kwa mahari mliyokubaliana na kuwepo kwa ushahidi bayina. Kwa hivyo hadithi imekataza kutokusihi ndoa hii isipokuwa kwa kuwepo bayina ay shahada. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipotokezea kwamba baadhi ya masahaba walitokezea wakauana, lakini bila kuwepo ushahidi wowote, Mtume akasema falau tazawajaha bighairi bayina, lau angemuoa bila ushahidi, basi furriqa bainahum, watatengeshwa na kufarikishwa baina wao, watazwiji batilun, na ndoa hiyo itakuwa ni batil. Na katika hadithi ambayo kaipokea Bibi Aisha radhiallahu anha anasema ayyuma mra'atin nukihat bighairi idhni waliyiha wa shahidai adli fanikahuha batilun, mwanamke yeyote yule aliozeshwa bila idhni ya walii wake wala kuwepo kwa mashahidi wawili waadilifu, basi ndoa hiyo ni batil. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dalili zinaonyesha wazi kabisa kwa ndoa butlani nikahi biduni shahidai adli, kwamba ndoa inabatilika na haiwezi kusihi kwa kutokuwepo mashahidi wawili tena waadilifu washuhudie kwamba ndoa imefanyika kwa halali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Huo ndio uthibitisho kamili katika Qur'ani, katika Sunna, katika swala zima la al-ishhad fi ziwaj. Wallahu a'lamu wa ahkam.